Profesa Munavu, mwalimu wangu katika University of Nairobi, amekosea Wakenya sana. President alimpatia nafasi ya kusimamia jopo ya kuangalia sekta ya masomo. Profesa Munavu akaambia President mambo mawili hatari sana. Ya kwanza, akaleta kitu anaita funding model ambaye ni mbaya. Profesa Munavu akaleta kitu ya pili inaitwa ati tubadilishe from 844 CBC. Sikia wewe member of parliament, kitu inaitwa CBC. I want to give you two schools. Chingoli Primary School in Bungoma and Malinya Primary School in Kakamega. Chingoli Primary, I mean, Comprehensive School, iko na in class in JCC, JSS, iko na 130 students. Walimu watatu wanafundisha subjects 13. Wale walimu watatu, hakuna mwalimu ndani yake wa physics, wa mathematics hayuko, wa agriculture hayuko, wote wanakuja kujifanya ati wanafundisha subjects for which they were not trained. Two teachers, 150 students. We must tell all members of parliament we should unite. We reject kitu inaitwa CBC. It is not workable. It is expensive. Students don't know it. The teachers don't understand. Parents don't understand. Parents cannot afford. But unauliza mtoto, mwalimu alisema namna gani katika shule at the end of the term? Mtoto hajui, anakuletea karatasi, sijui ameandika below average, sijui average, meets expectations. In Kiluhya, meets expectation ihuyo ta.